Gani mtazamaji wa Clouds TV, ni ikiwa leo basi ni Jumanne iliyo njema kabisa ya Aprili 3, 2018. Karibu sana katika taarifa za alasiri. Kama ilivyo kawaida, tunakutana pamoja kwenye dakika 30 ambazo zinakuwa zimesheheni habari, burudani na matukio kutoka maeneo mbalimbali. Langu jina ni Sofia Kesi, na kusihi sana tuwe pamoja kuweza kuangazia mambo ambayo hii leo nimeweza kuandalia. Basi tusipoteze wakati kwa kuwa muda unazidi kusonga mbele sana, tuanze na gumzo letu hii leo. Kama unakumbuka mtazamaji wa Alasiri, tarehe 19 ya mwezi Machi mwaka huu, yani mwezi uliopita, nilikuletea kisa cha mtoto Maria Kisanga kukabiliwa na kidonda ambacho kilikuwa kinatishia mguu wake wa kulia kuoza. Baada ya tukio hilo ambalo tuliweza kulirusha kupitia hapa hapa Clouds TV Alasiri, na kuwaomba wadau kujitokeza kuweza kumchangia ili aweze kupata matibabu katika hospitali ya Muhimbili, na hamkusita kufanya hivyo. Kiukweli mlikuwa na moyo wa kipekee. Watu kutoka maeneo mbalimbali walikuwa wakipiga simu na wameendelea kupiga simu kuulizia hali ya mtoto Maria inaendeleaje. Wengine wameendelea kutuma message kutaka kujua hali ya mtoto huyo inaendeleaje, ambaye kwao ni Tabora, lakini ilimlazimu kusafirishwa mpaka hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Hatimaye mtoto Maria Kisanga mwenye umri wa miaka 9 ambaye hajahudhuria masomo yake kwa kipindi kirefu sasa ameweza kufika hospitali ya taifa ya Muhimbili kuweza kupatiwa matibabu. Hali yake ikoje? Najua watu wanataka kujua mtoto huyu anaendeleaje, lakini mimi nisizungumze sana. Huyu hapa ni Asia Matona ambaye ametuandalia taarifa hii kwa ujumla.
Machi 19 mwaka huu tulikuletea kisa cha mtoto Maria Kisanga kukabiliwa na kidonda ambacho kilitishia mguu wake wa kulia kuoza. Baada ya tukio hilo kurushwa hapa Alasiri ya Clouds TV na kuwaomba wadau kumchangia ili aweze kupata matibabu katika hospitali ya Muhimbili, hamkusita, mlifanya hivyo. Na hatimaye mtoto Maria Kisanga mwenye umri wa miaka 9 ambaye hajahudhuria masomo yake kwa muda sasa ameweza kufika hospitali ya taifa Muhimbili. Lakini kabla ya kuonesha hali aliyonayo kwa sasa akiwa jijini Dar es Salaam, tukupitishe hatua kwa hatua alizopitia mtoto Maria.
Kwa atakayeguswa anisaidie, mamangu hana uwezo, babangu aishafariki. Naomba msaada wenu wa Tanzania, mnisaidie ili niweze kupona mguu, kwa nahitaji kuendelea na masomo. Hivi sasa sisomi kwa sababu ya huu mguu. Kwa atakayeguswa naomba mnisaidie.
Sasa kumbe likaja likashuka kama jipu. Hapo ameshaficha kuweza kuniambia. Watu majirani wakanichangia changia vihela, jirani zangu wako hapo wakanichangia vihela. Nikaenda kumpimisha kwa Mtakatifu Filipo. Nikamkuta yule mzungu akasema haraka sana huyu mtoto huyu, yani ukichelewa huyu mtoto hali yake itakuwa ni mbaya zaidi. Yani kuanzia hapo sasa nikaambiwa kwamba nimpeleke shule, nimpeleke hospitali aende akapasuliwe huo mguu. Na mimi nimeshafiwa na mume, ni mjane. Ninaomba msaada wenu Watanzania wote, Waislamu kwa Wakristu, Tanzania haina dini. Naomba mnisaidie, naomba msaada wenu ili niokoe huyu kijana.
Akiwa njiani kufika jijini Dar es Salaam, Maria akalazwa kwa siku 2 katika hospitali ya rufaa Kitete mkoani Tabora kupata matibabu ya awali. Na hapo ndipo Maria akatoa shukrani kwa michango iliyomwezesha kupata matibabu na faraja kutokana na maumivu aliyokuwa akiyapata.
Nawashukuru Watanzania kwa msaada wenu. Hivi sasa nipo katika hospitali ya rufaa Kitete, nimeanza matibabu ya awali. Naomba muendelee kunichangia mpaka mwisho.
Kwa upande wake, Bi Margaret Kisanga, pamoja na kutoa shukrani kwa msaada wa hali na mali mliompatia, akaelezea alivyofarijika.
Watanzania wenzangu na wasio wa Tanzania, tumeshafanyiwa huduma ya kwanza hapa mkoani Tabora. Kwa hiyo sasa tunaelekea Dar es Salaam kwenda kwenye matibabu zaidi. Ninawaomba msiniache. Watanzania kwa kweli hawana ubaguzi wala hawana udini wala hawana ukabila. Kwa kweli hapa nilipofikia Yaani nawashukuru, wasiniache mimi ni mjane, tuokoe Maria huyu.
Kutokea hospitali ya Kitete, mtoto Maria akapokelewa jijini Dar es Salaam na kufikishwa hospitali ya taifa ya Muhimbili, ambapo akapewa rufaa hadi taasisi ya tiba ya mifupa MOI, ambapo akapatiwa matibabu. Kwa msaada wa madaktari wa hospitali ya taifa Muhimbili na taasisi ya mifupa MOI, Maria anaendelea vizuri sasa akiwa jijini Dar es Salaam na ameweza kuinuka na kutembea tena. Tumwombee mtoto Maria aweze kurejea katika hali yake ya kawaida na kurudi salama nyumbani kwao Kazaroho mkoani Tabora, tayari kuendelea na masomo yake ya darasa la 4.
Naam, tunashukuru sana. Hakika inakuwa inapendeza kuona mtoto Maria ameweza kurejesha tabasamu lake, amerejesha furaha, anaonekana mwenye kufurahi, ana afya na anaendelea vizuri, na kama ambavyo umeona yuko hapa jijini Dar es Salaam akiendelea kupatiwa matibabu. Amekwisha kuanza kutoka kama ambavyo unamuona katika video hapo, anatembea, anafanya mazoezi, anashiriki kucheza na wenzake, na tunaamini kwamba atapona na atarejea vizuri kule Tabora na kisha ataanza tena masomo yake. Kwa hivyo shukrani kwa wale wote ambao wameweza kufanikisha matibabu ya mtoto Maria na wale wote ambao wamekuwa wakiendelea kupiga simu, kutuma ujumbe kutaka kujua hali ya mtoto Maria inaendeleaje. Kwa hivyo hiyo ndio hali halisi ya mtoto Maria toka alipokuwa akitembea na gongo na mpaka anapoamua kutembea sasa peke yake na kuweza kuonyesha matumaini mapya. Hilo ndio lilikuwa gumzo letu kwa siku ya leo. Shukrani sana Asia Matona, lakini pia Jerome Risasi kwa support kubwa ambayo ameendelea kuionyesha kwa mtoto Maria na kwa mama yake.